Viongozi wa chama cha ODM wanaitaka serikali kuu kuwajibikia tatizo la mafuriko Budalangi kwa kutafuta suluhu ya kudumu mbali na kuwafidia maelfu ya waathiriwa wa mafuriko. Wamesema kuwa serikali kuu ni ya kulaumiwa kwa mafuriko ya Budalangi kila mwaka kwa kutochukua hatua madhubuti za kudhibiti mafuriko.
Hawa ni mamia waathiriwa mafuriko ya mwaka huu ya Budalangi waliomiminika katika uwanja huu ili kupata msaada wa chakula. Wengi wao wangali wanaishi kambini. Naibu mwenyekiti wa chama cha ODM Wycliffe Oparanya akiwahutubia waathiriwa hawa katika eneo la Mahoma, wadi ya Bunyala Kusini, wakati wa kuwapa chakula cha msaada. Oparanya amesema kuwa serikali kuu inapaswa kuwajibikia kwa haraka tatizo hilo ambalo limeathiri maisha ya wenyeji na kuwafanya wakimbizi.
Nilianza kusikia mambo ya maji Budalangi hata nikiwa mtoto mchanga, nikisoma shule kule Butere Boys, nilikuwa nasikia mambo ya Budalangi na inaendelea. Itakuwa ngumu watu wa Budalangi hata kupanga maisha yako. Huwezi kupanga maisha yako, huwezi kujenga nyumba ya kudumu kwa sababu hujui mvua ikinyesha utakuwa namna gani.
Gavana wa kaunti ya Busia Paul Otuoma anasema kuwa msaada wa chakula kwa maelfu ya waathiriwa ni wa muda tu, wala sio suluhu ya kila mwaka.
Washikadau ambayo tulikuwa tunasaidiana nao, wawe watu wa Red Cross, iwe serikali kuu, iwe organizations ambazo zinahusika, UNICEF, sisi tunawashukuru kwa ile collaboration wamefanya, lakini bado haitoshi. Watu wa Budalangi hapa ni watu wa bidii, sio watu wa kuomba chakula.
Naye mbunge wa Budalangi Raphael Wanjala ameisuta serikali kwa kukosa kutoa fidia kwa wahasiriwa wa mafuriko Budalangi.
Ni jambo la muhimu ya kwamba hata zile shilingi 10,000 serikali ilisema itapeana hapa Budalangi hatujapata, watu hawajapata shilingi 10,000 ya kupeleka hawa mahali ya kukaa. Mumepata? Kucontrol maji ya Budalangi inahitaji vitu viwili. Moja ni ya kwamba tuchimbe dams kule juu upstream.
Seneta wa Migori ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya majanga katika chama cha ODM Eddie Oketch ameitaka serikali ikome kutoa ahadi za kila mara na badala yake itafute suluhu ya matatizo ya Wakenya.
Na ndio maana unaona sisi tuko katika serikali, lakini chama pamoja na hawa viongozi wazuri wanajaribu wawaletee mswada ambao mnaona hapa na msaada pia kati yenyu.
Jane Cherotich, runinga ya Citizen, Busia.